Naam, katika zile ambazo ni Pitapita za kwangu, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu tu nigusie kwa kifupi maeneo ambako nilifika. Nilienda kule pwani mwa Kenya, sema pwani ni Kenya bana, ambapo basi nikafika katika eneo moja ambapo nikapata maafisa wa polisi, wale ambao unajua ukipata maafisa wa polisi wanaomboleza, wamejishika tu, wametulia, wanaomboleza. Nikashindwa, hey, nini imefanyika kwa maafisa wa polisi? Kwenda kuzungumza na mmoja wao, kuangalia kando hivi, nikapata kumbe they were giving their last respect kwa Rina. Kuna mwenzao mmoja kwa jina Rina ambaye basi alikuwa ameaga dunia. Rina walienda kwenye mazoezi, na walipoenda kwenye mazoezi bahati mbaya akakuwa choked na akaaga dunia. Alikuwa choked na nini? Alimeza ule mpira wa tennis. Unaona ile tennis, wakicheza tennis, alafu akameza ule mpira wa tennis kimzaha na akakuwa choked akaaga dunia. Naposema Rina, labda washangaa Rina ni nani? Rina ni yule mbwa ambaye yasemekana kwamba ni sniffer dog, yule ambaye hunusa. Kama mtu amepita hapa akona bangi, anajua huyu ana bangi. Kama mtu ana silaha fulani, vile anaelezwa, ni mbwa ambaye huwa anazungumza naye, ni mbwa ambaye wasaidia sana katika kazi yao ya usalama. Kwa hiyo basi Rina kaaga dunia. Kwa hivyo Rina si mtu, Rina ni mbwa. Kwa hivyo kaaga dunia. Na hivyo basi makiwa sana kwa au maafisa polisi ambao wako attached kwa Rina ambaye basi aliweza kuaga dunia. Nilipata wakiomboleza the last respect walikuwa wanapeana kwa Rina. Anyway, yalifanyika eneo la kule Lungalunga kule Kwale, hapa nchini Kenya, kule pwani mwa Kenya. Nikatoka kule nikasema wacha, nikavuka milima bonde, nikafika kule eneo la Kithunguini, Machakos kule, ambapo inasemekana kwamba kuna pasta mmoja alijikaanga mwenyewe kwa kuanza kuitisha waumini wake pesa, akidai alikuwa na mafuta matakatifu ya kuwakinga kutokana na virusi vya corona. Kwa hivyo pasta, na baadaye alipofika mahali akahojiwa, ikajulikana kwamba kumbe pasta alikuwa amefika mahali kimeumana, tuhela hatupo. Kwa hivyo juu tuhela hatupo, kabuni mbinu ya kupata hela, maana washirika wamekaa wa support pastor. Akaamua basi ni heri atafute mbinu za kupata pesa aendelee kujikimu kimaisha. Is that the best way? Alifanya vizuri? Yaani anaitisha hivyo, anasema ni dawa ya corona. Kwa hivyo watu wakikaa tu kiasarasara wako na dawa ya corona kutoka kwa pastor. Anointing ya dawa ya corona. Really? Extent yenye mtu anaweza akaenda ndiye apate hela? Nafikiria si vema, maana itafanya watu wakae carelessly wakijua tu kwamba kuna dawa, kumbe hamna. Tafadhali, hiyo ni tabia chwara pia, si nzuri. Anyway, ndio Pitapita za kwangu. Kwa ajili ya muda niruhusu nifike pale, mpendwa msikilizaji, kwenye Pitapita za kwangu. Na kwa wale ambao basi ni wenyeji kwenye redio, mambo kwenye YouTube, make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, Pitapita za kwangu, alafu usubscribe pale for more, upate mengi zaidi. Mungu akutende wema. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe. Hapa chini tuko na neno subscribe, subscribe bana hii, au sio?